Sudan imekataa pendekezo la Ethiopia la kusaini makubaliano ya awali yatakayoruhusu Ethiopia kujaza bwawa lake kubwa la kuzalisha umeme linalokabiliwa na utata. Sudan inataka Ethiopia kurudi katika mazungumzo ya namna ya kutumia maji ya mto Nile yaliyokuwa yanasimamiwa na Marekani ambayo yalikwama. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amesema kwamba amekataa kusaini mkataba wa awali unaolenga kuruhusu Ethiopia kujaza sehemu ya bwawa hilo. Amesema kwamba hatua yake inatokana na ukosefu wa mpangilio maalum na maswala ya kiufundi, mazingira pamoja na ya kisheria ambayo hayajatatuliwa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amemhimiza Hamdok kusaini makubaliano hayo. Sudan na Misri zina hofu kwamba bwawa la Ethiopia ambalo ujenzi wake umegharimu kiasi cha dola bilioni 4.6 litatumia kiasi kikubwa cha maji ambayo ni muhimu sana kwa nchi hizo mbili. Ethiopia imepanga kuanza kujaza bwawa hilo kuanzia Julai.